Anyway, ninayo furaha kuwa hapa ku present the award. Mara ya mwisho kupata nafasi ya kupresent award ilikuwa mwaka 2003 kwenye United Kingdom Hip Hop Awards, London. Yeah, you heard it. I know you heard it. Heshima kubwa kwa Mheshimiwa Waziri Pindi Chana, she my friend too. Tumefanya kazi bungeni. Karibu sana kwenye wizara yetu Mheshimiwa Waziri. Ulikuwa kwenye wizara uliokuwa unadili na wanyama, sasa hivi unadili na watu, wasanii watata sana. Kiongozi pekee ambaye aliweza kudili na wanyama na binadamu kwa pamoja ni my friend Professor Jay, mbunge wa Mikumi. Yeye ndio alikuwa anaongoza binadamu na wanyama pale Mikumi. Lakini wewe una privilege ya kugawanya, ulikuwa na wanyama, sasa hivi una binadamu. Mungu akubariki sana, tunakupenda sana Mheshimiwa Waziri, na tunaiona energy yako. Naibu, I see you, my nigga. Look at you, man. You minister now? Uh-huh. You minister now, man? Shit, I see you, man. Feels good, eh? Asanteni sana. Kwa kweli, like Martin Luther King, I had a dream. I had a dream that one day we Chadema and CCM could sit together and enjoy their awards. Enjoy the awards like this. Na hii ndio sifa pekee ambayo naweza nikampa mama. Haya wasanii ni maproducer, sijui Mungu, wazazi walioruhusu, lakini kwa hii atmosphere iliyokuwepo hapa, we all know hapo nyuma isingewezekana Sugu kusimama hapa. Pindi Chana angeniogopa. Ah, mnamwita Sugu jamani, hapa itakuwaje? Hey, thank God you're here and it's all good. Naitwa Joseph Mbilinyi aka Sugu aka Taita aka Jongwe. Rapa wa kwanza kabisa kuwa milionea Tanzania. Yeah. Mwaka 98 nilikuwa na milioni 12, mwaka 99 nikawa na kama milioni 25 baada ya kutoa album ya nje ya Bongo. So I deserve to do what I do here. You know what I'm saying? Na kwa sasa mimi ni mbunifu na nasimamia na kuendesha kitu kinaitwa Bongo Flava Honors. Tunafanya kila mwezi pale Alliance Française Upanga. Yote ni kazi ya muziki, yote ni kazi ya kupreserve muziki. Naibu waziri anajua siku 5 kabla hajateuliwa kuwa waziri aliperform pale. Baada ya siku 5 kitu. Ukija kuperform tena utakuwa waziri mkuu mzee. Uje usikose. Asante sana. Hapa nipo kwa kazi moja, ku present award. Naomba na mimi nifunguliwe.
Kuna swali unaulizwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, sheti bei gani anauliza. Nimewakilisha swali tu by the way, sio la kwangu.
Siko na bodyguard usiku, siwezi kutaja bei, nisije kuhatarisha usalama.
Lakini brand
Here we go. Prada baby. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na Katibu Mkuu wa BASATA man, I see you, man. Big up for what you doing, man. Tuko na wewe, tunakusapoti kwa namna yote, hata kama tuko Chadema, lakini tunakusapoti sio. Tuzo ya muziki Tanzania 2022, jina la tuzo ni wimbo bora wa hip hop kwa mwaka. Aliyepewa tuzo ya wimbo bora ni Rosa Ree na wimbo wa Pain.
Goddess.
Mwanamuziki bora wa kiume chipukizi. Naitwa Dora Bende, sijasema sorry. Mwanamuziki bora wa kiume chipukizi wa mwaka anaitwa Champion Kontawa.
Congratulations.
Nasonga tu wewe
Mnashikaga tu. Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana, mimi kijana nimetokea mtaani huko, nimetokea sehemu ambayo hakuna mshindi hata mmoja. Leo hii nimesimama hapa kama mshindi. Mungu ni mwema sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru mamangu mzazi kwa kunileta kwenye ulimwengu huu. Na leo niko mbele ya Umati Muhammad hapo naniangalia, nachukua awadi hii kwa mara ya kwanza, sio jambo dogo. Lakini naweza nikasema pili, namshukuru meneja yangu, mwanangu, kijana ambaye ana umri kama wa kwangu, lakini anapoteza muda wake halali kwa sababu ya kwangu mimi, mimi silali kwa sababu ya kwake yeye, bali tubadilishe maisha yetu kiujumla, tuweze kusaidia familia zetu. Nao leo tuko hapa. So mimi najua wanaotujua sisi tunavyopambana, tunavyohustle. Zungu njoo, Zungu bwana, Zungu njoo. Njoo bwana. This is my brother from another mother. I appreciate a lot. Yaani ni mtu bora sana kwangu. So kila siku tuna discuss tufanyaje tuweze kusogea. Wanaotujua wanajua tulikotoka na tunapokwenda. So mwanangu, hii ni ya kwetu. Shikilie kwanza. Hauna kuongea.
Jamani, mambo vipi? Wakati tuko njiani tunakuja huku, Kontawa aliniambia kama itatokea nitachukua tuzo, basi tuzo hii na idedicate kwako.
Mshindi wetu ni Billnass.
Shout out for Billnass. And congratulations to Billnass.